Ehe guys, hii ni update kuhusiana na vita ya Ukraine pamoja na Russia. Ehe, kama unafuatilia ile vita, hii ni update yake bwana. Hawa hapo juu ni rais wa Marekani Donald Trump pamoja na Zelensky. Wale wenzangu na mimi mlokuja na meli, Zelensky ni rais wa Ukraine. So hii meeting inahusu kwamba Donald Trump anataka vita ya Ukraine pamoja na Russia iishe, ife mara moja, lakini cha kushangaza rais wa Ukraine ambaye ndio huyo hapo juu Zelensky, yeye anataka vita iendelee. Ameenda kumsemea Putin mambo ambayo ameyafanya, ameua watu wake na vitu vingi ambavyo Putin amevifanya. Lakini mimi hapa niko hapa kukupa update ya kinachojiri tu kwa ufupi, unaelewa bwana. Trump amemwambia hatompa hela yoyote Ukraine kwa ajili ya kuendeleza hiyo vita. Ukraine alikuwa anapata support kutoka kwa rais aliyopita wa hapa Marekani. Yes, kwa sababu gani? Nchi za Ulaya zilikuwa zimeungana na Marekani katika umoja wao unaoitwa NATO. Yes, kwa wale wenzangu na mimi mlokuja na meli, NATO ni umoja ambao ulijumuisha nchi za Ulaya pamoja na Marekani, lakini Russia alikuwa hataki kuingia katika huo umoja, hataki kuingia NATO. Kwa hivyo hakutaka jirani yake yoyote anayepakana na Russia aingie NATO. Ukraine akawa yuko kinyume na Russia, akawa anaingia NATO. Kwa hiyo Russia akaamua kumpiga Ukraine ili tu atoke NATO, lakini Ukraine hakutaka. Watu ambao hawana hatia walikufa wengi na vita watu wote tulishuhudia. Hiyo ndiyo sababu. Msichokijua ni kwamba rais aliyopita wa Marekani alimpa pesa nyingi sana, billions of money, rais wa Ukraine ili kuendeleza hiyo vita na Russia, kwa sababu tu rais aliyopita alikuwa hapatani na Putin. Unaelewa eh? Lakini sasa japo amepewa pesa nyingi, lakini still hakushinda vita, alipigwa kisawasawa na Russia. Mm. So Trump amemwambia kwamba hatuwezi kukupa pesa nyingine kwa sababu ile pesa ya mara kwanza ilikuwa ni nyingi na bado ulipigwa, hujashinda vita. Kwa hiyo either utupe madini ndo sisi tukupe pesa, kama hauna chochote cha kutupa hatukupi pesa. Bwana bwana, Ukraine imebarikiwa madini kama Kongo. Ehe, habari ndo hiyo. Ukraine ina madini mazuri tu ya teknolojia ambayo yanatumika kutengenezea simu, makompyuta, manini. Kwa hiyo Ukraine imebarikiwa. Marekani inataka take advantage. Kama anataka endeleze vita, atoe madini, wao wampe pesa. We dunia. Msichokijua ni kwamba Trump anamwekea ugumu huyu Zelensky, rais wa Ukraine, ili tu vita iishe. Trump hataki vita yoyote, maana watu wanakufa bila hatia. Na pia Trump akaendelea kusema kwamba anapoteza wanajeshi wake kila siku wa Marekani wanakufa katika hiyo vita yao ya Russia kwa ajili tu ya kuwasaidia. Amepoteza wanajeshi zaidi ya 1,000 kwa sababu tu ya hiyo vita ambayo haina mbele wala nyuma. So Marekani inataka Ukraine imalize tofauti yake na Russia, lakini Zelensky hataki. So nikafanya utafiti wangu, kwa nini Zelensky hataki vita ishe? Nilichogundua, muda wa Zelensky kukaa madarakani umeisha. Sasa hivi Ukraine wanatakiwa waanze kupiga kura ili kuchagua rais wengine. Inavyosemekana, wale maraia wa Ukraine hawamtaki Zelensky kwa sababu anaruhusu vita na watu wengi wamepoteza ndugu, jamaa, marafiki, watoto, waume, wapenzi. Kwa hiyo watu hawamtaki tena huyo rais. So Zelensky anajua uchaguzi ukija hatochaguliwa. Kwa hiyo katiba ya Ukraine inasema kama kutakuwa kuna vita katika awamu ya rais fulani, huyo rais haruhusiwi kutoka au uchaguzi hauruhusiwi kuendelea, kwa sababu lazima vita iishe ndiyo uchaguzi uendelee. Kwa hiyo Zelensky hataki vita iishe kwa sababu anajua vita ikiisha, yeye urais hana, hamna mtu atakayemchagua. Watu wanapoteza ubinadamu. Watu wengi wanamsema Putin ni mtu mbaya. Jamani, Putin alichokifanya ni kujiprotect. Yeye alikuwa ana uadui na Marekani, kwa hiyo hakutaka jirani yake awe na urafiki na Marekani, maana wangekuwa marafiki, Marekani angeweka wanajeshi wake Ukraine na ingekuwa rahisi kuingia Russia. Msichokujua ni kwamba Russia ni nchi kubwa sana Ulaya, na Russia ina ardhi sana, ina mali sana. Russia ni blessed country Ulaya. Kwa hiyo hataki Putin yeye anajitegemea, hataki kushia mambo yoyote na Marekani. Kwa hiyo hicho ndo kinachomuumiza Marekani, ndo maana anataka amuingie Putin, lakini Putin ni mjeuri, hataki kushia chochote, maana nchi yake inajitosheleza. Putin yuko vizuri kwenye kilimo, analima sana, ana mashamba sana, na msichokujua hizo nchi za Ukraine, Georgia na nchi nyingine ambazo zimepakana na Russia Ulaya zinamtegemea Russia kila kitu, kuanzia umeme, gesi, yes, hadi umeme. Georgia, nchi kama Georgia inategemea kutoka Russia. Kwa hiyo Russia ni nchi ambayo inajitosheleza mpaka inaweza kugawa umeme na gesi kwa manchi ya jirani. Kwa hiyo Marekani inataka imshike Russia, Russia yeye hataki. Lakini Trump alivyoingia anataka yeye na Russia wawe marafiki. Nikiripoti kutoka katika page ya Jorting, ni mimi George Marato wa ITV.